Crazy Rocket now available on PMBet.
Yanakwenda kufanyika huko huko Kagera, kwa sababu jana tumecheza mchezo umemalizika jioni, wachezaji wakapumzika kidogo, wakaingia kambini na asubuhi tumeianza safari. Kwa hiyo mpaka muda huu hatujafanya maandalizi yoyote kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar. Tunategemea kufanya leo kwa mara ya kwanza pale Bukoba. Kesho Ijumaa tutafanya tena maandalizi na mazoezi mengine, na Jumamosi tunaamkia Kaitaba kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar. Niseme tu kwamba hii ni vita ya Kagera, ni vita ambayo mnyama anakwenda kupigania heshima yake baada ya kuipoteza kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo katika ardhi ya Bukoba. Kwa miaka 3 ama misimu mitatu tumekuwa tukipata matokeo mabaya katika uwanja huo, na tumekuwa tukipata matokeo mabaya dhidi ya mpinzani huyo katika uwanja huo huo, na imekuwa ikitupotezea malengo yetu pakubwa ya kuchukua ubingwa. Safari hii tunakwenda na ubaya ubwela kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua alama tatu katika mchezo huo. Tunafahamu ugumu wake kutokana na ubora wa mpinzani, lakini tayari confidence aliyokuwa nayo ya kwamba huyu anayekuja tunamfungaga ama anapataga sare, kwa hiyo kwake inamuongezea ari na nguvu ya kupambana. Lakini na sisi tunakwenda kwa umakini mkubwa tukisema ya kwamba tumeshawaumiza sana watu wa Bukoba kwa takriban miaka 3 mtawalia. Safari hii ni safari ya kwenda kuwafurahisha watu wa Bukoba. Haiwezekani Simba Sports Club tukawa tunasumbuliwa na katimu kamoja kwa kipindi ka miaka 3. Kwa hiyo muda wake wa kumpelekea moto umefika na ni muda huu.
Ahmed, tumemuona Elie Mpanzu leo kwenye kikosi.
Hali ikoje lakini ya
Probably Elie Mpanzu ana asilimia 99.99 Mpanzu akawa sehemu ya kikosi tarehe 21. Mambo yake yote yameshakamilika na sasa yu tayari kuanza kuitumikia Simba Sports Club. Wana Simba wawe very standby kumuona Mpanzu tarehe 21 akifanya ubaya ubela kwa mara ya kwanza. Waandishi wa habari, kaeni mumwangalie vizuri Elie Mpanzu akifanya umafia katika uwanja wa Bukoba. Na jambo zuri ni kwamba anakwenda kuanza kwenye mfupa mgumu, mfupa ambao umemsumbua Simba kwa muda wa miaka 3. Elie Mpanzu anakwenda kuulainisha. Baba ni hata wewe Kinyago uendi, umepitwa na raha za Elie Mpanzu. Kumwangalia Elie Mpanzu kwenye TV huwezi kupata raha kamili kama ukimwona Elie Mpanzu live kwa macho ya nyama. Wale ambao watakuwa Bukoba pale Kaitaba wataenjoy vibaya mno. Elie Mpanzu in the building.
Hiyo ambayo haijakamilika kufikia 100, tumemwachia mwalimu kwa ajili ya kumpa nafasi au 100% kwamba anakwenda kucheza.
Mwalimu. Lakini taratibu zake zote zimeshakamilika, kila kitu chake kimeshakamilika na yu tayari kuitumikia Simba, yuko tayari kuwatumikia wana Simba, yuko tayari kuvuja jasho kwa ajili ya Simba.
Alompisha Elie Mpanzu ni nani?
Tutawaambia kwenda subira.
Mimi nimependa alivyopita hapa, ana moto kweli kweli maridadi.
Anawahaka, anatamani mechi hata iwe kesho. Unajua Mpanzu ni mchezaji mkubwa, na mchezaji mkubwa huwa anaumia kutocheza, huwa anajiona kama kuna kitu kikubwa anapoteza. Kwa kipindi cha miezi 4 hii ambayo hajacheza, Mpanzu amekuwa hana furaha sana, pamoja na kwamba analipwa vizuri Simba Sports na kila kitu kinakwenda sawa sawa, lakini bado shauku yake ya kutaka kucheza ilikuwa inamuumiza roho. Sasa kila kitu kimekamilika, ana hamu, alafu ana hamu tena, alafu ana hamu, alafu ana hamu ya kutaka kucheza. Kwa hiyo tarehe 21 anaiona iko mbali, kusema kweli iko mbali kweli kweli, anatamani aanze kuitumikia klabu yake pendwa ya Simba Sports Club.
semaji,
Sawa, labda ripoti ya madaktari pamoja na ripoti ya timu.
Ngoja kwanza mama anauliza swali lake linaishia katikati.
Anawahaka.
Hebu
Mmemuuliza?
tumpe nafasi Memo.
uwanja wa
Anawahaka.
Memo apewe nafasi ya kuuliza swali. Karibu mama.
sawa, asante. Uwanja wa Kaitaba umekuwa wa mkicheza dhidi ya Kagera Sugar mara nyingi umekuwa na mchezo mgumu sana, na sasa hivi tukiangalia ratiba ni ngumu kwenu, na siku moja tu kwa ajili ya maandalizi. Mmejipangaje hasa hasa na wachezaji kwa ujumla kuhakikisha kwamba mnapata alama tatu nyingine kwenye ligi kuu?
Uwanja wa mimi kwanza niwaambie kitu kimoja, tangu nimekuwa msemaji wa Simba Sports Club sijawahi kuiona Simba inapata ushindi Kaitaba. Yaani mimi binafsi sijawahi kupata ushindi Kaitaba tangu nimeingia kuhudumu kwenye hii nafasi miaka
Una miaka mingapi sasa?
Tatu mfululu.
3 na kwenda 4 sasa. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi ninayo shauku kubwa ya kuiona Simba inashinda Kaitaba.
Tamani.
Ninayo hamu kubwa ya kuiona Simba inashinda Kaitaba, na tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba Simba inashinda Kaitaba. Mashabiki wa Simba Bukoba, Kagera, Ngara na maeneo ya huko wamekuwa wakiiona Simba inashinda. Kwa mfano jana wameiona Simba inashinda, lakini kwa muda wa miaka 3 hawajaiona Simba imeshinda katika uwanja wa Kaitaba. Kwa hiyo inawafanya wanajisikia unyonge. Sasa unyonge sasa basi kwa mashabiki wa Simba mkoani Kagera, mnyama anakuja kuwapa furaha. Na mimi mwenyewe binafsi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kwenda kuandikisha ushindi wa kwanza tangu nimeingia Simba Sports Club katika uwanja wa Kaitaba. Imani yangu inaniambia kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwa sababu tunayo timu bora sana. Moja, mbili, tuna timu mpya ambayo haiishi tena kwa mazoea. Tunao wachezaji wa kujituma, tunao wachezaji wa kupambana na skills zao ni za kiwango cha hali ya juu mno. Na ndio maana mechi ya jana uliona mwalimu baada kuona mechi imeshakwisha akampumzisha Fabrice Luamba Ngoma, akampumzisha Muzamir Yasin, akampumzisha Chasambi, akampumzisha Abdulrazak Hamza. Unaelewa maana yake?
Ibra Fernandez.
Sijui unaelewa? Alikuwa anatunza nguvu za miamba hii kwa ajili ya mechi ya Kagera. Kagera lazima atateketea tu,
Jana kuna
Bwana, baada ya maombi tunaona Ateba ameanza kufunga, tutegemee mwendelezo huo.
atafunga sana, atafunga sana, na ndo mfungaji bora wa msimu, ndo mfungaji bora. Ana magoli mangapi so far?
Matano,
matano.
Matano eh?
Watu wamekupopoa jana.
Anayeongoza ana saba.
Ana 7. Haina shida eh?
Bado mawili, bado mawili,
Baada ya kuombewa.
Bado
Baada ya maombi yale ya
Watu wamekupopoa.
wanasemaje?
maombi ya Ateba.
Wanasema umemsema yule kule kwamba mpaka aombee, kumbe kuna wakwako unayekaombea.
Kabla ya kuombewa Ateba alikuwa na magoli mangapi
Kwa hapo kuna matatu kwenye ligi.
matatu,
Matatu
eh?
Kwenye ligi matatu.
kwenye ligi alikuwa na matatu.
Sasa na huyo mwingine alikuwa na
0.
kuna tofauti kubwa sana, tofauti kubwa sana
Huyu kwako ameombewa aendelee. Sio kuanza.
Kwa walikuwa nacho wamekishika.
na kumkinga dhidi ya maadui na watu wenye roho mbaya na watu wenye wivu, mama wivu.
Maadui ni wengi.
Jana baada ya mechi nimeona wachezaji sita wanapasha, akiwemo Jean Charles Ahoua, akiwemo Steven Desse Mukwala, Valentino Mashaka, wakawa hapo sita wanapasha kivyao na mwalimu pale.
Walikuwa wanajiandaa na mechi ya Kagera.
Nikajiuliza ni mpango mkakati wa kuwatwist wale sita tu, sio timu nzima.
Hapana, technically wale waliocheza dakika 90 baada ya mechi huwa hawaendelei na mazoezi.